Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Wokovu wa wenye haki watoka kwa Bwana. Huu ni ujumbe wa Zaburi yetu ya wimbo katikati. Inasisitiza kwamba Bwana humlinda mwenye haki, humpatia wokovu. Wokovu wa yeyote mwenye haki upo kwa Bwana. Hivyo mzaburi anawatia moyo waamini wazidi kumwamini Bwana, hakika hatawaacha bila kuwakumbuka. Zaburi hii inatumika kutilia mkazo ujumbe wa somo la kwanza, ambapo mwandishi wa barua kwa Waebrania anawaeleza kwamba yawabidi wabakie katika imani. Wao ni watu wa imani, na kuna kipindi kilipowabidi kuteseka kwa sababu ya imani yao. Hili lipo, lakini hakika Bwana hatawaacha. Hivyo wasikatishwe tamaa na maumivu au masengenyo wanayoyapata. Bwana atawakumbuka na hataacha kuwapatia wokovu. Ujumbe huu tutie moyo na sisi ndugu zangu kwamba ipo siku tutafurahia pamoja na Bwana. Ipo siku machozi yetu na maumivu yetu, mahangaiko na wasiwasi wetu zitafikia mwisho. Ipo siku. Hivyo tujipe moyo. Wale tulio pengine wagonjwa tufarijiwe na neno hili, na wale tunaowatunza wagonjwa wetu pia tufarijiwe na neno hili. Litufariji na baadhi yetu pia ambao tunafanya kazi zenye kuchosha sana kweli kweli, kwamba miili yetu hubakia hoi kila siku. Tufarijiwe na hili neno. Kwenye somo la Injili, Yesu anaelezea ufalme wa mbinguni kama ufalme ambao upo ili ukue na si udidimie. Upo kwa ajili ya watu na unasubiria tu watu wajiunge nao ndani yake. Mfano wa kwanza unatuambia kwamba ufalme huu tayari una nyenzo zake za kuufanya ukue. Kila nguvu na neema zipo ndani yake. Ni juu ya mmea au mwanadamu kutumia vile virutubisho ili aweze kukua. Sisi Wakristo tutumie sakramenti zetu vyema na viongozi wetu ili tupate kukua. Vipo vitu vingi, vipo vitabu, yapo mafundisho. Ni jukumu letu tu sisi kuamua kuvisoma, kuamua kuhudhuria sala ili tuweze kukua na kuendelea kupata huu ufalme kwa karibu kabisa. Mfano wa pili unaonyesha kwamba ufalme huu huanzia katika mambo madogo na kuishia kuwa makubwa. Yote haya yanawezekana kutokana na neema ipatikanayo ndani ya ufalme huu. Sisi tushirikiane na neema hiyo ili ndani ya huu ufalme hakika itatusaidia ili tuendelee kukua. Katika udogo wetu na umaskini wetu tushirikiane na Bwana, tuweza kufanya makubwa. Tuache tabia za kusingizia umaskini na mwishowe kuishia bila kufanya chochote. Huku ni kuchezea neema za Mungu. Hakuna aliyepewa kidogo sana ambacho Mungu hajalenga kiwe kikubwa. Sisi tusikubali kudumaza yale madogo aliyotupatia Mungu. Anatuhitaji tuyakuze kwa maisha yetu na kuwa makubwa kwa kujenga ufalme wake hapa duniani na kuandaa maisha pia ya ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, Yesu atusaidie, usije tukafikiri kwamba kile kidogo tulicho nacho kwamba hatuwezi kukifanya ikawa kikubwa. Chochote kile ulicho nacho Yesu analenga kiwe kikubwa, ni juu yako kujibidiisha ili basi uweze kukikuza, na ukiomba neema yake akusaidie ili uendelee kukuza na iweze kuwa na uweze kufika mbali zaidi. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bado naendelea kukumbusha, shajara za Asali Mubashara zipo, ipatie nakala yako ili basi uweze kutumia, ukuze roho yako, uendelee kulea ile mbegu ya Mungu ndani yako, uweze kupata pia utakatifu. Siku njema.